Msanii Baba Levo kumbe ameuona msamaha wa Mama Ruby, mwanamke ambaye amezaa naye na aligombana naye akaamua mwanamke huyo kuondoka na kwenda kuishi mahali pengine kwa kujitegemea. Baada ya kumwomba msamaha kwa kuposti video mtandaoni akieleza wazi sababu za kufanya vile ni kwa kuwa alimkosea pale pale mtandaoni, Baba Levo ameamua kumjibu mwanamke huyo kwa kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameonyesha ya kwamba anaupokea msamaha lakini hajui kitu cha kufanya kutokana na situation ambayo yuko nayo hivi sasa. Utakumbuka siku kadhaa nyuma Baba Levo alikuwa Dubai na akatuonyesha amempata mchumba wa kizungu ambaye alimtupostia huko mtandaoni. Sasa ameposti picha za yeye na mwanamke huyo na kusema, naona mtihani uliopo mbele yangu ila naamini nitavuka salama. Naheshimu ujasiri wa Mama Ruby, anastahili msamaha. Naamini amejifunza vya kutosha na kwa sasa atakuwa mke mwema. Ni muda wangu wa kumuomba msamaha mzungu. Najua hatufurahishwa na hizi taarifa. Kwenye posti hiyo ilipata komenti za watu maarufu mbalimbali ikiwemo msanii Diamond Platnumz ambaye alikuja kwa comment, lakini pia WOLPER pamoja na wasanii wengine tofauti tofauti na watu maarufu walikuja wakakomenti mpaka comment kufikia 1000 na hatujajua Baba Levo atamsamehe kama alivyosema ya kwamba Mama Ruby anastahili msamaha na itakuwaje, na kusema kwake ya kwamba anamuomba msamaha mzungu kwa maana ipi kuhusiana tu na taarifa hizo za kwamba Mama Ruby amemwomba yeye msamaha ama yeye atakuwa tayari kurudiana na Mama Ruby na kumwacha huyo mzungu. WOLPER alimwambia sisi tunampenda Mama Ruby, we rudi tu, atakutajia wote waliomshawishi da, huku akiweka emoji za kucheka. Tunasubiri hayo yote, endelea kufuatilia Ayo TV kwa ajili ya update zaidi.
Mimi naitwa Salma au Mama Ruby, mke wa Baba Levo. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga, ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ni ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumuongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi. Lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka, naombeni radhi na naombeni mnisamee, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi, Clayton. Sasa hivi kiuhalisia nahitaji kufocus na familia yangu na watoto wangu. Lakini pia nina ushauri kwa familia la baadhi ya wapenzi. Kama una mpenzi wako, mume wako, mnapendana, please naombeni msikilizaneni. Naombeni msiwe mnasikiliza ushauri wa watu wa nje, kwa sababu hao watu wa nje wanaokushauri wewe, wao wana familia zao, wapo kwenye ndoa zao, wapo kwenye mahusiano yao, wanafurahi, wanakushauri wewe vitu ambavyo sio vizuri. Baadaye unaenda kutoka kama hivi mimi unaanza kujutia. So naombeni mfocus na familia zenu, mtulie na familia zenu, kidogo mnachokipata mrizike na familia zenu. Kwa kusema haya, naomba sana, naomba sana ili likawe funzo kwa watu wengine wote, lakini pia kwa jamii inayonizunguka. Naombeni mniombee radhi kwa mume wangu.